Hatuhitaji. Tunahitaji sisi kufanya kikao cha tunahitaji kufanya marekebisho ya taifa letu. Tunafanyaje marekebisho? Tunahitaji kuzungumza. Tuna kikao cha familia, tunazungumzaje na watu wageni kutokea huko? Tutayazungumzaje mambo yetu tuyaweke wazi? Tuna uwezo wa kuzungumza lugha moja hata tukaelewana. Hatutaki kuchanganyiwa sisi vitu vya ajabu sisi kwenye kikao chetu. Ni hivi, tupeleke moto, yani huo moto ndo kifiro chenyewe sasa. Si wanafira watu wetu? Tuache kutafuta sababu, tuache usenge usenge, bado watu wanahofu. Unajua bado, unajua mimi wananijua, unajua mimi kakaenda kakarudi, vinaenda vinarudi, vinazungukia wapi? Vinatokea wapi? Kesho na kesho kutwa wewe mtoto wa kiume ukija kuolewa na mwanaume ambaye ni mke wa mtu anafirwa, unajisikiaje? Na si kwamba utajisikiaje, ni kwamba asilimia kubwa ya wanaume tuko nao sasa hivi ni wake za watu. Guys, hebu tujaribu kuelewana vizuri. Hiyo tu ndo sababu pekee. Hebu tusiwaze hii miaka 5 ya sasa hivi ya hii kisenge kikiwepo hapa na pengine kitakuwa kimesha kufa baadaye. Kwa hiyo taifa litakuwa na wanawake watupu tu, wanawake watupu. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa ni kusagana tu. Hebu tujaribu kuwaza kwa herufi kubwa sana, tuwaze kwa herufi, tuache kuwa tunawaza kwa herufi ndogo. Hiyo ni sababu kubwa ambayo inatisha na kuogofya. Ni Sodoma na Gomora, ni vitu vya ajabu kuwahi kutokea. Lakini Watanganyika tuko hapa tunachekacheka, tuna vitu vingi. Limchina linaleta yale mamashine yao, vijana wengi ambao ni nguvu kazi ya taifa inashinda kwenye kuchezesha yale mamashine, wanaweka 200 200, sijui tiriri, zinawazalisha, wanaliwa, wanakula, wanachanganyikiwa, watu wanauza majumba yao, viploti vyao, maboma vyao ambapo walikuwa washavianzisha, kisa kubeti na vitu vya ajabu vya kisenge. Na tuko hapa tunachekelea. Mwanaume kumuondoa utu wake umemmaliza, kesho na kesho kutwa baadaye. Kama sisi ni wanawake, una watoto wadogo wa kiume, mpaka dakika hii hawaelewi wanatakiwa kujifunza kwa kina nani. Kila kitu wanachojifunza ni kwa wanawake. Ndio maana mbele kujako utakuja kukuta jinsia ya kiume wengi ndio watakuwa wanaingia kwenye haya makanisa. Si tulikuwa tunaona wamama ndio tunaingia makanisani tunashinda huko, unasali kuanzia asubuhi mpaka usiku, wiki nzima. Ndio hawa watakuwa wanashinda, kwa sababu watoto wa kiume hawa ambao wanazaliwa sasa hivi watakuwa wanaiga kwa wanawake, kwa sababu jamii inavyokuwa wanaona kwamba wanawake na wanaume hakuna tofauti wa sasa hivi. Mtu anauza, anafanya biashara za mawigi, anacheka tu, anakenua na watu wako pale, tunakenua. Ni sisi hawa hawa, sio maroboti, sio maroboti. Ni sisi wenyewe tunakaa tunawakenulia watu wasenge wasenge, tunaona vitu vya ajabu vinaendelea. Sasa tuachane na hizi sababu za kujiletea kila siku, oh, sijui tunatokaje, vimeenda vimerudi, huo ni usenge. Ni hivi, kuanzia dakika hii, sababu kubwa ambayo ipo ni kwamba sababu kubwa inayotakiwa sisi kutuongoza ni kuifia kwanza. Sasa kitendo cha kutufiria sisi hao wanaume, jinsia ya kiume, ndio sababu ambayo sisi tunatakiwa tuitumie, tuwafire kifiro serikali ambacho mpaka kizazi cha nne hawatasahau. Tunaenda kuwafira, na kuwafira kwenyewe ni kuhakikisha tunachoma hawa wawekezaji. Kuwachoma wawekezaji ni kwamba umemfira serikali haramu, umempa kifira ambacho hakijawahi kutokea. Yes, kwa sababu yeye kula yao kiburi chake kutudharau sisi ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya hawa wawekezaji wasenge wasenge ambao wanakuja kutuumiza sisi. Wanakuja wanajenga makampuni and then bad enough ni kwamba anaajiri ndugu zetu, hata kuwapa mishahara inayoeleweka hapana, wakati wanajua sheria za kuajiri mfanya kazi minimum salary. Kila taifa linakuwaga na minimum salary yake, lakini ambayo inaeleweka. Kama mwekezaji amekuja, privilege inatakiwa hiwe kwa nani? Kwa mwananchi. Kipaumbele kikubwa kinatakiwa kiwe kwa mwananchi. Hata kama anafanya kazi ya kufagia, inabidi alipwe kiwango kikubwa cha pesa. Lakini check back to our country ni kwamba vitu ambavyo tunafanya ni vya kisenge sana. Mtu akuja ndio anapewa kipaumbele. Wewe ambaye umezaliwa kwenye taifa lako, hakuna kitu chochote unachofaidika nacho. Fuck us. Anyway, tuna sababu kubwa sana, moja tu itoshe kutunyanyua. Tuachane na watu waliofungwa bila hatia, ipo siku watatoka. Tuachane na watu waliopigwa fimbo bila nini, tuachane na watu yani, hizo sababu tuachane nazo. Barabara hazijajengwa, tuna uwezo wa kutembea hata kabla ya nini, barabara zilikuwepo, tunatembea tu kwenye vumbi na maisha yanaendelea. Kwani nini tumekufa? Sasa hivi tunaweza tukafanya revenge kupitia, kama walitufira, tuna uwezo wa kuwafira Tena kifira ambacho ni cha kidunia, kufira kwenyewe. Hebu tujikite kwenye kuhakikisha Choma Choma Festival inafanya kazi. Tunachoma akina nani sasa hivi? Mali za viongozi wote wanaojiita serikali haramu, UVCCM, choma hata kama ana shati. Tunajua hawana kitu hao UVCCM, lakini wanamiliki mashati ya kijani. Choma, sio, unanielewa? Choma kama naye yuko eneo zuri la kumchoma, choma. Mungu kuna dhambi ambazo anaweza akazisamehe. Alafu ni kila mtu anayejijua sio Mtanganyika, taarifa ziwafikie vizuri sana. Once unajijua wewe sio Mtanganyika, you are not born to this our country. Yani ni kwamba tunakwambia kwamba tunakuja, sio onyo wala hata sio na, yani tunakuja ni tunachoma kila kitu, na uruhusiwi kuondoa kitu chako chochote, eti unavuka unaenda nacho wapi, ili iweje? Tunahitaji nchi yetu na vilivyomo vyote. Kwa hiyo ulivyokuja mkavu, unatakiwa kurudi mkavu hivyo hivyo. Hatuhitaji tena, hatuwataki.
Sasa misaada kutoka nje imepungua kwa kiasi kikubwa, hivyo jitihada inahitajika katika ukusanyaji wa mapato ya ndani ya nchi. Sasa bosi wangu, kulingana na yale madhila ambayo yalitokea baada ya Watanzania wengi kuuawa baada ya uchaguzi ambao ulikuwa umeporwa, unajua watu wali keep off, misaada iliondoka kwa sababu huwezi letewa misaada huku unaua wananchi wako.
Ndiyo. Ndiyo. Naam. Ndiyo.
So wakuleta grants walikaa kando, lakini wa mikopo wanaleta kwa sababu si wanajua watapata hela.
Ndiyo. Naam.
Sasa kwa sababu misaada imepungua, ndio maana unasikia serikali inanunua vifaa used za hospitali.
Eh?
Siri imevuja kwamba serikali ya Tanzania inanunua vifaa ambavyo ni used.
Ndiyo. Watakosaje kununua vifaa ambavyo ni used wakati madhila yaliyotokea, wananchi waliouliwa, ilibidi bunge, European Parliament, lifreeze msaada ambao ulikuwa umepangwa uende Tanzania in tunes of billions, yani nikitafuta figure ni kama 185 million US dollars, dola milioni 185 za Kimarekani ambazo zilikuwa zimepangiwa afya, elimu na energy projects.
Naam, naam, naam. Aish.
Sasa kama zimekuwa freezed, ni kumaanisha serikali ya Tanzania iko na deficit.
Najua serikali ikiwa haina hela sasa inaenda kwa mwananchi, inaenda kumtax mwananchi na kumtoza ushuru zaidi.
Yes,
Sasa kwa sababu serikali ni ya haramu, misaada imekataa kuja, wenye mkopo watakupa tu, lakini watu wanajua itakuja.
ndiyo, ehe,
Sasa huyu mwananchi akitoza ushuru sana anaumia, kwa sababu chukua mtu kama msanii, sahii msanii ana kazi, mapromota hawana kazi.
ndiyo, naam, ndiyo.
So kama hawa watu hawana kazi, ina maana kwamba circulation ya hela hamna. Hata Nifa Cosmetics siku hizi hauzi venye alikuwa akiuza kitambo.
Ala, na unajua
Eh, wewe Mwijaku unamwona kupata gig sasa hivi?
Mwijaku gigs gani?
Eh, analazimisha tu za kula,
Eh, maokoto ameongeza, manake biashara hamna.
maokoto tu ameongeza, lakini hamna. Sasa imagine una tax wa Tanzania ambao tayari hela hamna tayari, inakuwaje? Si unaoingiza kwenye shimo?
Na ujue sio European Union peke yake, US State Department Marekani ilisema kwamba ina review uhusiano wake kati ya serikali ya Marekani na Tanzania kwa sababu ya grave concerns yale yaliyotokea Oktoba.
Ah. Na
Na sio hao tu, IMF pia ndugu yangu, yaani ndugu yangu, hapa tunapozungumza ni kwamba ile misaada ambayo ilikuwa inakuwa channel kwenda Tanzania kusaidia Watanzania haipo tena.
Imekatwa.
Sasa imagine kwa utopolo wenu, kwa ujinga wenu, kwa kiburi chenu, who are you?
Na kuna mtu alikuwa anasema wale machiwawa wale machawa ati oh, mambo yako safi. Rais mwenyewe amekiri kwamba mambo sio safi.
Ndiyo.
Wewe nani? Yes, serikali ya Tanzania iresign.
Ah,
Wa resign tu bro, wameshindwa.
waende.
Bro, hii ni serikali ya haramu.
Nikuulize swali, wewe unaweza resign baada ya kupigiwa kura na zaidi ya wananchi asilimia 97?
Eh, mbona wampendi?
Ah, AI tu.
Unaona mama yenu anavyoumbuka huko, hayo ndio anao, yani sasa hivi na sisi tuendeeni, tunapiga msumari pale pale kwenye kidonda, na sisi yani tusiwaache, na sisi hivyo hivyo. Nimesikia leo kuna likiwanda limewaka kule, piga moto. Yani sasa hivi ndicho kilichobaki kwenye hii nchi ya kiburi.
Nchi ya kiburi kama hii, kilichobaki ni hicho. Ukikutana na kasehemu kana uchochoro, umekaa vizuri na kapikipiki kako, wacha ka petroli. Hakuna jinsi. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini sasa? Kwa sababu wakitupata wanatuua, wakikukamata wewe wanakuua. Wewe uache wa nini? Wewe uache wa nini? Wewe uache wa nini? Utakuwa ni boya. Wakikukamata wewe wanakuua. Kwa nini sisi tuwaache? Na kwa nini tuwaache? Kwa nini wenyewe wakitukamata wanatuua? Kwa nini sisi tuwaache tunapowaona? Hii inatakiwa ni hiyo kama wale vijana walioanzisha kundi sijui bato tu bato, hiyo ndio inayotakiwa. Hakuna jinsi, kwa sababu Makonda akikupata amekuondoa wewe. Kwa nini ukiyaona yale matako usiyapige sime? Fyeka fyeka, kwa sababu wao wanatumaliza. Hii siwezi kuacha kuambia, kama wanapewa pesa ili waje wakuue wewe, alafu wewe umepata kauchochoro kazuri kakufanya taharuki, unakafanya kosa la nini? Umekutana na kagodoro godoro ka mwenyekiti wa CCM amekaa kaa vibaya, tupia kapige basi, watajijua wenyewe mle ndani, ili wakili waseme jamani, wapeni katiba hao watu saizi wana hasira, wapeni katiba yao hao watu wana hasira. Msiogope huko kufungwa, waombeni msamaha, sisi hatutawaua. Wapeni tu katiba nyie, msiogope, sisi hatutawaua. Tupeni katiba mkakae huko vijijini. Tupeni katiba muondoke tu, sisi hatuna haja, ila tutawafilisi. Hiyo lazima, kuwafilisi ni lazima. Kuwaua tuwaui. Sisi hatutaki kupoteza roho ya mtu, kwa sababu Mungu alitumia muda mwingi kuumba. Kwa nini sisi turahisishe tu kufa? Mmeona kutumia silaha ya kuua ndio kunyamazisha Watanzania. Hii mmeleta chuki. Na nyie watoto wa wakubwa, nyie wakina Ridhiwani, na nyie watoto wa wengine mliokwisha kuwa makubwa, nyie matoto makina wanu, nyie matoto ya rais, na nyie ni mabumunda. Waambieni wazazi wenu sasa hivi, hivi mama ukifa nitakwenda wapi? Muulize mamako. Muulize mamako, hivi mama ukifa nitakwenda wapi? Hawa wananchi wana hamu ya kunitafuna. Mmekaa tu na nyie mnafurahia tu, oh, mama amenipa bilioni 2, mtakwenda na maji. Muulizeni mtoto wa Mugabe yuko wapi? Watoto wa Mobutu wako wapi? Watoto wa Gaddafi wako wapi? Mmekaa tu kama mazumbukuku. Mmekwisha. Mmekwisha hii akitoka huyu mama yenu. Na nimesikia juzi kwa Lecho Dango ameanza kuwa mweu. Ndio anakwenda na maji hivyo. Damu zote zile damu ni nyingi sana. Lazima muwe weu. Ndio maana mpaka yaliyoua yanadai chao. Mmeshakuwa weu kwa sababu mmeua watu wengi sana. Alafu mmewaua kinyama. Mmewaua kinyama. Inasikitisha sana jamani. Yani hii kitu tusiiache. Ukijiona umepata kitaharuki, fanya jambo. Ukijiona umepata kitaharuki, fanya jambo. Usiwaache hawa watu. Hawa watu watatumaliza. Tukifanya makosa, hawa watu hawakuachi. Mimi napenda sana watu wanaopiga nondo za ukweli. Hawa watu wanaopiga nondo za ukweli wameshajitolea kufa. Kama huyu padri, huyu kajitolea kufa huyu.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Huyu. Sikiliza.
Wananchi ndio chanzo, chimbuko la mamlaka na utawala wa nchi.
Sikilizeni kidogo.
Serikali inawajibika kwa wananchi. Wale walio madarakani wanawajibika kwa wananchi. Mnapomfanya mkubwa yote kuwa Mungu, mnaua nchi yenu. Mungu ni mmoja tu.
Nasikia hiyo?
Mungu ni wengine wote ni binadamu na wako chini ya raia. Tanzania tumepotoka. Viongozi tumewapa, hata sisi mnatupa nafasi kubwa. Sisi tuna kazi kubwa hapo altareni. Tukija huku kuhesabu sadaka, tuko chini yenu. Si ndio baba mkurugenzi wa baraza la walei? Naye amesema hapa, baba sema yeye ni sadaka, yeye haingilii kabisa. Hata parokiani kwake sema yeye anasomewa na mwenyekiti. Si ndio eh? Mwenyekiti mwenyewe yuko pande huu. Utawala wa nchi uko chini ya wananchi. Ibara ya 8. Ibara ya 8 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hatujaitendea haki ibara ya 8. Tunaona watu wanakuwa hawagusiki, wanafanya wanachotaka. Anasema mimi nimeamua kuanzia leo mtafanya hiki. Mimi nimeamua, nchi hii ni yako.
Ni nchi yetu hii.
Yani tuachane na hizo shule kutujengea, ni vitu ambavyo hata wananchi tukiungana tunaweza kujenga, ni usenge wetu tu wenyewe. Tuachane na hizo barabara, kama tukiweza kuungana sisi wenyewe tukalazimisha, tuna uwezo wa kujitengenezea lami wenyewe kwa kuforce kwamba hii ni lami yetu na hakuna kitu mtatufanya, lakini watatufanya vyote, tunaweza tukasaidia kuvirekebisha. Hivi mtu akimtoa, wakimfira mwanaume, tunamfanyaje sisi kumrudishia huo wanaume? Imeisha. Imeisha. Uumbaji Mungu ambaye amemuumba mtu akampa kwamba huyu ni God above na muumba, nimempa jinsia hii. Imeisha hiyo, hakuna namna yoyote. Ikitolewa mimi nitakuwa ni nani? Sina namna nitakuwa mimi. Mwanaume ameumbwa kabisa, amewekewa kwamba yeye hiyo ndo jinsia yake. Alafu mtu ameshakuwa ana watoto, ana familia, ana mke, ana wazazi kabisa, wanamhesabu kama mwanaume. Leo wanakuja kufirwa, alafu tunakaa tu tunakenua kenua meno. Hata hiyo tu sababu moja ilikuwa inatutosha sisi kuhakikisha kutupa hasira, kuhakikisha tunakuwa vichaa. Hiyo tu sababu moja ilitakiwa itufanye taifa zima tusimame tuungane. Alafu tunakaa tu tunakenua kenua. Tunataka nini sasa? Tunakaa tu kaa wapumbavu. Tunakaa tu kaa wasenge kabisa. Tuna tofauti gani na hii serikali ya kisenge? Tunashindwa. Hiyo tu sababu moja. Kwa sababu tunategemea nini? Kwamba sasa hivi tunakenua kenua tu vimeno, miaka mingine inayofuata wanaume watakuwa wapi? Watu wanavaa mawigi wasenge kabisa. Jinsia ya kiume inavaa mawigi, inatangaza biashara ambazo zinatakiwa zifanywe na wanaume, hata kama ni kutafuta maisha. Tunakaa tu tunakenua kwenye jamii ambayo tunacheka cheka vitu vya ajabu ajabu. Alafu tunaanza kusema eti tunasubiri sababu, tunasubiri watu tuungane nini? Tuungane ili iweje? Ili isaidie nini? Tugundue kitu gani? Wanaume wanaisha huko, baadaye ndio hilo mtakuja, tunakuja kusagana ama tunakuja kufanyaje? Watanganyika tuache upumbavu na usenge. Huko Zanzibar sikutaka hata kulitaja hilo jina mimi. Sikutaka hata kulitaja. Wakafirane wenyewe wamezoea kwa sababu ndo machimbuko yao huko walikotokea, haituhusu sisi. Lakini sisi tunakujaje? Yaani tunashindwaje kabisa kuona kwamba Tanganyika wanaume wanamalizwa jamani. Wanawake tunaolewa na watu, na wake tunaolewa na wake za watu. Guys, hebu jaribu hata hilo tu, hiyo tu sababu. Wewe usianze hata kulalamika na hospitali. Kwani hospitali wewe unaenda kuifanyaje sasa? Kwani zamani wakati hospitali hazipo wazazi wetu mnadhani walikuwa wanatibiwa na nini? Si zimekuja tu juzi kati hapa mambo ya teknolojia. Tuache usenge, miti shamba ipo kibao. Watu wanajua kabisa haya majani yote mnayoyaona, mnadhani Mungu yeye ni mjinga? Mungu hajui kwa nini aliotesha hivi vimajani majani. Mungu hajui kwamba kwa nini aliweka majani mengi. Angalia, nenda msituni, nenda huko kwenye maeneo, vipo vitu vingi ambavyo kila kitu unachokiona kiko hapa duniani kina nafasi yake. Hata udongo huu mchanga ni dawa, huu udongo tu ni dawa. Lakini tuko ni wasenge sana ambao tumepitiliza sana. Kwani kipindi cha zamani kabla hawajajenga hizo rami watu walikuwa watembei? Mnataka kusemaje sasa? Watu walikuwa hawatoki sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Nyinyi tunakaa tu tunaongea vitu vya ajabu havieleweki. Hiyo mipira ya kisenge kisenge, watu wanakusanyika wanaingia kwenye mipira. Wake za watu ndo hao wanakusanyika, wanavaa masuruali, wanajifanya ni wanaume, kumbe ni wake za watu, na ndo hao hao tunawaita ni waume zetu. Wamemalizwa. Hatuhitaji hata sababu nyingi sana, tunahitaji tu hiyo sababu moja tu. Right, tungekuwa na akili timamu tu, hatukuhitaji vitu vyote, wangetufanyia vyote, kwamba wametunyima barabara. Wananchi wengi sana, nchi nyingi hatujajua tu, si tunaangalia mijini, lakini watu wengi huko sana vijijini, sijui wapi, maeneo ya pembezoni, watu huwa wanachanga, wananchi ndio huwa wanachanga kuendesha vitu huduma kwenye jamii zao. Si tunakuja hapa tunalealea tu usenge usenge. Guys, mimi nadhani sababu ipo. Sasa mimi nasema hivi, tuifire serikali, tuhakikishe tunaifira kile kifiro mbele na nyuma, kati, pembeni, kulia, kushoto. Hawatakaa, watarudia, watashusha silaha zao zote. Si wanatuongoza kwa mtutu wa bunduki, watashusha silaha zote. Sasa hivi ni kuhakikisha sisi wanafira. Sasa sisi tunahakikisha tunawafira kila kona ya miili yao. Kifiro chenyewe ni hiki kifiro cha kuhakikisha tukitia moto, na waambieni kila mali ya wawekezaji, kila mali ya wawekezaji wanakuja na magari yao wanapaki kwenye tuna hivi nyie mna mimi mpaka napatwa hasira. Watu wanakuja wanatufuata mpaka tunakoishi, wanatufuata wanapaki magari yao, tunayaacha wanaondoka. Tuna shida gani?
Wanapaki wanaenda sehemu wanajisikia kabisa naenda kununua kitu, wanapaki hapo, tunaona magari yao, wanakuja kwenye mikutano kabisa kwenye mtaa wetu ambako tunaishi sisi, na we don't care. Watu wanaitisha mkutano na watu wanaenda. Ndio maana nawaambia hata sisi wanawake, e Mungu Baba, shuka kabisa utuletee akili, maana tumeshindikana, tumekuwa kama nashindwa kuelewa hata tumeumbwa kwenye vitu vya ajabu vya kisenge, kushinda makanisani, kushinda kwenye ulokole, unashinda watu. Nchi zilizoendelea wanasali na Mungu anawasikia, hata kama anatumia dakika moja yake, lakini ana reason why anatakiwa kupiga goti hapa na akaongea na Mungu. Mungu sio kwenda tu kushinda kanisani like ngoja niende nishinde kanisani siku nzima. Hayo tunayajua. Masenge masenge kabisa, wanawake ndo wanaongoza kwa kwenda kwenye hiyo mikutano ambao wanaitisha, lakini likija kwenye swala wanaenda kwenye mikutano hawawezi kuzungumza vitu vya maana. Hospitali ziko wapi ili tukienda kujifungua tujifungue salama? Hayana hiyo akili. Sasa leo nawaambieni ndo yenyewe haya ndo tunaingia maleba huko, tunahangaika, tunafanyaje? Tumeshindwa kabisa. Sasa iko hivi, tunazaa watoto wanawafira. Iko hivi, kuifira serikali sisi kifiro tunacho cha maana kabisa, tena kile kifiro cha kidunia. Sisi hatufiri kitaifa, inasikika tu Tanganyika na Kenya pale, no. Si tunawafira, tunawafiraje? Tuhakikishe tunachoma kila aina inayoitwa mali ya mtu anaitwa serikali haramu, tunachoma. Yani hapo ndo mtakuwa mnasikia kumvunja mwanaume utu wake, ndo hiyo. Choma kila kitu. Mliona tu moto ni nine, watu wanatoka wanasema majina sio ya kwao, wake zao mpaka wanawage, yani vitu wanaongea vieleweki. Sheli sio za kwetu, sijui ujinga ujinga gani, usenge mtupu. Ndugu zangu, sisi yote yanayotokea tumeyasababisha wenyewe, lakini sasa hivi tushapata njia. Hacha tuwafile, hacha tuwafile tena kifiro ambacho hakijawahi kutokea. Ni gari inapita hapo, ni ya mwenyekiti, ni ya diwani, ni ya msenge msenge yoyote ambayo piga moto. Mtu anaitwa mtu sio Mtanganyika, hajazaliwa, sio damu ya Tanganyika, hatutaki. Tunahitaji kujenga taifa letu sisi wenyewe. Tuna kikao cha familia, wanatafuta nini? Mtu hujaalikwa, tumewaalika sisi, tunawahitaji sisi si yani, wanatafuta nini kwenye nchi yetu ambayo ina matatizo? Wanatafuta nini kama sisi ni maskini? Wao wanatafuta nini kwenye nchi ya maskini? Ndio maana tunasema kuna kila kitu, wametoka nchi manchi yao huko yenye ambao wanajua wana kila kitu. Kwa nini wanakuja kwetu? Wanatufuata ili iweje? Kutafuta nini? Kuja kututumia? Hata haya yote yaliyotokea, heti ndio wanakuja kuwekeza. Una nguvu wamezitoa wapi? Sasa ndo maana nikamwambia hivi, sisi si wamejidai sijui kusema nini. Kifiro chetu kwao ni kuhakikisha tunatia moto kila kitu kinachoitwa mwekezaji katokea nchi yoyote, as long as sio Mtanganyika. Ndugu zangu, hii ndo njia pekee ambayo tunaenda kuwafira kifira ambacho watasimulia kizazi cha kwanza mpaka cha nne, kama kuna vizazi vinne, labda kama kuna vingine vizazi vishaongezeka, kizazi cha kwanza mpaka cha nne watasimulia. Yani tunachoma kila aina inaitwa mali, kuchoma wanakoishi nyumba, kwa sababu mwingine tunaweza tusijue biashara zake ziko wapi, anakoishi. Kwa nini anakuja kuishi Tanganyika? Ana kwao. Hatutaki habari za kwamba eti amezaliwa hapa, ameishi hapa miaka haituhusu sisi bwana we, atajua wenyewe. Na nyinyi Watanganyika ndugu zetu ambao mnajua mmeoana, mmeoa na hao watu wasenga, waambieni warudi haraka sana. Hatutaki na hatuhitaji. Tunahitaji sisi kufanya kikao cha tunahitaji kufanya marekebisho ya taifa letu. Tunafanyaje marekebisho? Tunahitaji kuzungumza, tuna kikao cha familia, tunazungumzaje na watu wageni kutokea huko? Tutayazungumzaje mambo yetu tuyaweke wazi? Tuna uwezo wa kuzungumza lugha moja hata tukaelewana. Hatutaki kuchanganyiwa sisi vitu vya ajabu sisi kwenye kikao chetu. Ni hivi, tupeleke moto, yani huo moto ndo kifiro chenyewe sasa. Si wanafira watu wetu? Tuache kutafuta sababu, tuache usenge usenge, bado watu wanahofu. Unajua bado, unajua mimi wananijua, unajua mimi kakaenda kakarudi, vinaenda vinarudi, vinazungukia wapi? Vinatokea wapi? Eh? Kesho na kesho kutwa wewe mtoto wa kiume ukija kuolewa na mwanaume ambaye ni mke wa mtu anafirwa, unajisikiaje? Na si kwamba utajisikiaje, ni kwamba asilimia kubwa ya wanaume tuko nao sasa hivi ni wake za watu guys.
Ni nani? Na ma AI mengi wanaandika wa Kenya huko. Aende Kenya. Kama Kenya tu kuna watu wake wamebebwa wawili, aliwatuma watu wakamuue mtu kule Kenya kuna watu aliwatuma wakaue mtu, kama mna taarifa, wako kule. Kama ana ubavu mkubwa wa kuzuia AI, akachukue kwanza hao ambao sio AI, akachukue kwanza hao watu ambao sio AI. Kuna watu ambao sio AI wapo pale.
Kabla hajaanza kuongea na AI akachukue kwanza watu wake ambao sio AI, ambao wana mili kabisa na nyama, aliowapa milioni 200, aliowapatia milioni 200 wakaue mtu. Hawa watu wanawafikiriaje? Umewapatia watu milioni 200 wakamchome mtu sindano afe, alafu leo umeshindwa kuwatoa baada ya wao nani dili lenu kugoma, umeshindwa kwenda kuwachukua. Saizi unatafuta maroboti. Huyu si sio mzima, unatafuta maroboti walio na nyama kabisa na mwili, wapo pale wanasota sasa hivi. Jamani, sasa hivi huyu mama amechanganyikiwa, sio mzima. Na hao mashehe nyie ambao mnaabudu au mashehe wanaobariki, kuna shehe amebariki kabisa, anasema kwamba huyo shehe anadai tumuombee huyu muuaji. Hivi kweli tuna akili sisi wa Tanzania? Watanzania tuna akili kweli tukaombee muuaji? Mimi sikubaliani kabisa na hiki kitu. Tuendeleeni kupiga nondo. Na nyie mliokuwa mkisema nondo kwamba hazisaidii, sasa mmeona serikali imezijibu nondo. Serikali imezijibu nondo kwamba hawa watu wanastahili wafe. Kwa kauli yake hiyo, maana yake ni kwamba hawa watu wanastahili wafe. Kwa ambao mjui, maana yake wanatakiwa wafe, kwa sababu kasema hivi, kila kifo kina sababu. Kila nini? Kila kifo kina sababu. Nyie mnaoongea mitandaoni, sababu yenu ndio inakuja, ina maana ni kuuliwa. Sasa Watanzania tunakaa na kiongozi gani ambao tumemchagua haramu huyo wa kijinga? Ye mawazo yake ni kuua watu tu, mawazo yake ni kuua watu tu, hana hata wazo la kufariji. Jana ilikuwa ni sherehe, tena sherehe ya kwake yeye.
Kaka Sama, hapo kwenye kumchagua hatujamchagua.
Naam.
Asante.
Okay, samahani. Samahani, nirekebisheni hapo. Kwa sababu nimejiita Bumunda, labda wakati mwingine akili zinakuja za Bumunda. Sorry. Umeona? Kwa hiyo jamani, huyu mtu tumkataeni kwa mikono yote. Tujitokezeni wengi, tuandike wengi kwenye mitandao kwamba wewe ufai. Nimependa sana comment za pale chini alipoongea ile topic. Ametukanwa kweli kweli. Kwenye comment ametukanwa kweli kweli. Watanzania wamechoka. Nenda mkaangalie comment. Katukanwa kweli kweli. Afai yule mama hata kidogo. Afai. Ametupeleka pabaya. Yule mama ameanza kauli za uuaji kitambo. Ameanza kauli za kutuua kitambo. Watanzania ni wepesi wa kusahau. Watanzania ni wepesi wa kusahau. Kaanza kitambo kututisha tangu kipindi kile, hata uchaguzi bado ameshaanza kututisha. Huyu hafai. Huyu anatakiwa tuzidini kuongea. Tukinapozidi kuongea anachanganyikiwa, anakuwa chizi. Sasa hivi wanataka kumuua Tundu Lissu. Wanamnyima chakula, wanamnyima kila kitu ili wamuue, ili akitokeza mwingine alazimishwe muafaka. Wanataka wamuue ili alazimishwe mwingine achukue cheo chake, alazimishwe muafaka ili wabaki kuwa hai. Wenyewe wanachohofia kufa, lakini mwenzao wanataka kumuua. Huyu mama tumuogope. Huyu mama ni muuaji kabisa. Ana kauli nyingi mbovu mbovu. Ana kauli nyingi mbovu mbovu. Sikilizeni hii kauli. Hii kauli sio ya kiongozi wa nchi. Sikilizeni.
Inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Hii inashangaza.
Huyu mama hafai. Sikilizeni hizo kauli. Hizo kauli sio za kiongozi. Hizo ni kauli za muuaji direct. Mtu ambaye asikitiki familia ya mwenzake imeuliwa baba yao. Huyu mama ni muuaji. Huyu mama ni muuaji. Hizi kauli sio za kiongozi. Hivi leo tukimuua Abduli na Wanu, huyu mama atasema nini tutakapomwambia kwamba kifo ni kifo? Tutakapowaua Wanu na Abduli tukasema kwamba tumewaua kwa sababu Abduli tulimsikia amechukua bilioni 4, ndio maana tumemuua. Anazitoa wapi? Anafanya kazi gani? Kwa hiyo kama yeye anavyosema kila kifo kina sababu, sisi wananchi sababu ya kumuua Abduli itakuwa katoa wapi bilioni 4 na nchi ni maskini? Katoa wapi na nchi ni maskini na ana elimu gani? Wananchi lazima tukae na sisi tu Anavyotumia hizo kauli ahoji na mwanaye alipotaka pata bilioni 4 alizitoa wapi? Na je, wananchi wakiamua kumuua, ina maana ndio sababu waliomuua Abduli ni kwa sababu amepata wapi bilioni 4 ndani ya taifa maskini? Tusikubali, tusikubali. Huyu mtu hafai, hafai. Tunaweza tukarejea na kauli yake ya nyuma ambayo aliliamua jeshi lianze kujiandaa kuua. Tusikilize, ambapo aliliandaa jeshi lianze kuandaa kuua. Tusikilize hii kauli ya huyu mama.
Ndugu waandishi, kuna klipu inatembea na imetrend sana kipindi hiki cha uchaguzi. Hii klipu labda niwawekee hapa msikie anachokiongea Mama Abdul. Klipu hii ni hotuba yake ya tarehe 22 Januari 2024 kuhusu uchaguzi wa 2024 na 2025 na jeshi la wananchi. Hebu msikilizeni wenyewe anachokisema hapa.
Ombi langu kwenu ni kwamba mwaka huu na mwakani tunaelekea kwenye chaguzi za nchi, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Kwa niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti kujipanga kwa ajili hii, sababu tuko wengi, ni chaguzi ambazo zinashirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti. Hatuoni kwamba kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa. Kwa ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza.
Sasa huyu ndio kiongozi wa nchi tuliyemtegemea. Yeye ni amiri jeshi mkuu, anaanza kuiweka nchi kwenye tension kwamba uchaguzi ni vita. Uchaguzi ni vita kivipi? Tumekuwa tukifanya chaguzi tangu vyama vingi vimeingia 1995, kulikuwa ni uchaguzi wa amani sana. Wanaokuja kuvuruga uchaguzi kila wakati ni wao wenyewe. Unaliandaa jeshi, jeshi likafanya nini? Likapiga wananchi. Hili linaitwa jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa nini mnaliingiza jeshi? Nilimsikia hata mzee Warioba anasema kama kuna chombo ambacho ni kiadilifu ni jeshi la wananchi, na ni ukweli. Hata sisi tunakotoka tuna wanajeshi, tunaishi nao vizuri, hawana shida na mwananchi. Leo unataka kuharibu mahusiano kwa sababu tu wewe ni amiri jeshi mkuu. Ni dhahiri kwamba CCM haikubaliki. Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Asilimia za CCM kukubalika ni ndogo sana, ni ndogo sana. Sasa kama hivyo ndivyo, wananchi ndio wenye mamlaka ya kuiweka serikali madarakani. Hii ni ibara ya 8 ya katiba. Hii katiba hii tunayosema kwamba haitufai leo ya mwaka 77. Hii katiba inasema ibara ya 8, wananchi ndio wenye mamlaka ya kuiweka serikali madarakani. Vinginevyo hakuna haja ya uchaguzi. Mwanamke mwenzangu, mimi nikwambie Samia, hakuna haja ya uchaguzi, kupoteza rasilimali za nchi, kupoteza rasilimali za watu, kupoteza fedha binafsi za watu, kwa sababu uchaguzi ni gharama, na gharama hizi zipo za watu binafsi mmoja mmoja, wagombea, kuna gharama za kiserikali, kuna gharama za maisha ya watu. Ndugu waandishi,
Mmesikia hiyo? Sasa huyu ni kiongozi gani? Aliandaa jeshi kuanzia mwaka 2024, muwe tayari kutuua. Ametekeleza, ametekeleza, ametekeleza. Ameua watu 10,000. Nimeona kwa Tulia Ackson wamefika 16,000 kwenye peji ya Tulia. Sijui ni ya kweli, nimeona watu 16,000 waliokufa. Nimeona kwa Tulia, sijui ni akaunti yake, sijui, lakini ina blue tick pale. Tulia Ackson. Watu wote hao uliwaandaa kuwaua kuanzia 2024 kwa maelezo yako. Hapo hapo ulipuuza baadhi ya vifo kuviona havina thamani. Roho ya mtu unaipuuza. Alafu wa kwako unawalinda. Alafu unakwenda kwenye madhabahu unataka kwenda uombewe. Jana unashika nani tasbihi, alafu unashika tasbihi, alafu unasema wakauliwe watu wa mtandaoni. Wa mtandaoni wamekukosea nini? Wa mtandaoni wanataka kujua kwa nini mnaongoza bila kutekeleza wanayotaka wananchi. Kwa nini mnaongoza huku mnaua wananchi? Wa mitandaoni wanataka kujua chanzo, kwa nini mnatuteka? Kwa nini mnatuua? Kwa nini hamjatupa katiba mpya? Wa mitandaoni wanahitaji hicho.
Wa mitandaoni hawawataki nyie, wanataka katiba mpya na wanataka tusitekwe na wanataka asife mtu, kwa sababu nyie hamjui kuumba. Leo mnaenda kununua masindano ya kuchomea ng'ombe ili mkaue wananchi. Mnanunua sindano za kuchomea ng'ombe, mnatia sumu mkaue wananchi. Leo mnamnyima Tundu Lissu chakula gerezani na hatujui mnampa nini, kama mnamuua polepole, alafu baadaye mje mtuambie amekufa. Hatutakubali, hatutakubali. Hapo ndio mji utachomwa moto kila sehemu. Mnakwenda kulipeleka taifa kubaya sana. Inatakiwa, kwa sababu nyie ni wachache sana, inatakiwa muangalie walio wengi. Nyie ni wachache sana, kwa nini muangamize taifa mnaacha walio wengi? Wale watu walioko pale karibu milioni 60 na kitu, nyie mko 1,000 tu, hamfiki hata milioni. Mko 1,000 tu, mmeikamatia nchi, mnaua watu. Leo mnataka kwenda kufanya watu wagombane wale milioni 60 kwa sababu ya nyie 1,000. Kwa nini basi msichukue mapesa muhame tu, hata muhamie Ulaya, mwakabidhi watu wanaojua kuongoza? Leo mmekwenda Arusha huko, mmekata mahindi. Mahindi yamewakosea nini? Yamewakosea nini mahindi? Kwa nini msiache hata mkavuna basi afu mkaja mkawatoa baadaye? Yaani ni nchi ambayo ithamini watu kabisa. Na nyie viongozi mnaopewa mamlaka kwenda kuua watu, na nyie hamfai. Iko siku mtajikuta mnajuta. Hawa wananchi msiwaone wametulia, kuna siku watacharuka sasa. Na hawa wananchi wakianza choma choma baada ya kuchoma, kuna siku Tanzania itakuwa Sodoma. Kuna siku Tanzania itakuwa Sodoma. Ndicho mnachokitafuta, kwa sababu mmewanyima haki ya kuandamana, mmewanyima haki ya kujieleza, mmewanyima kuongea hata kwenye TV. Maana yake nini? Wataanza kuchoma. Askari wenu ni wachache sana, hawawezi kudhibiti watu milioni 70.
Kipindi hiki cha uchaguzi.
Siku elimu ikianza kupamba moto ya kuteketeza mji, msije mkalaumu mkasema kwamba eti Watanzania hawajipendi, kwa nini wanateketeza mji? Kuteketeza mji na kuwapa katiba mpya, ipi bora? Ipi bora? Kuteketeza mji na kusema tu jamani, oe, sasa hivi katiba hii hapa, serikali itajitegemea, bunge litajitegemea, mahakama itajitegemea, na kuchoma mji wote ukateketea. Kipi kilicho rahisi kutekeleza? Kwa nini mnajimilikisha nyewe wenyewe tu? Kama Mpambe Angela Kizinga na bilioni 16, nyie wakubwa, nyie wakubwa, nyie wakubwa mna shilingi ngapi? Nyie wakubwa mna shilingi ngapi? Mpambe ana bilioni 16 benki, nyie wakubwa. Mtoto wa rais ana bilioni 4, nyie wengine. Alafu mmekaa, Matanzania yamekaa kama lile linao eti kuchekesha lenye kichwa kikubwa. Matanzania yote ndio saizi yanafanana na lile la kichwa kikubwa. Hayana habari na nchi, kazi kusogeza kichwa kwenye kamera na kukirudisha. Ndio Watanzania mnavyofanya saizi. Mmebaki kusogeza kichwa tu na kukirudisha, akili hakuna. Kama lile jamaa linalo eti mavichekesho. Tukatae upumbavu huo. Sasa hivi tuamke, kila mtu aongee. Hata swala la kutengeneza ka clip ukaongea kuikemea serikali, umechangia, ni mchango mkubwa kuliko mnaokaa tu na kututumia message, itume hii, itume hii, wape hii, wape hii, pumbavu, wape hii, wape hii, kwenda zako huko, weka na wewe. Tufanyeni hivyo. Mimi nimemaliza. Nimemaliza. Najua katapitiwa haka ka account na kashusha, baadaye tena nitaangalia kama katakuwa salama nitarudi tena baadaye.
Imepumzika kurudi barabarani, basi akili zetu na vinywa vyetu visichoke kuongea, kwa sababu kadri tunavyozidi kwenda tunaongea, ndio jinsi ambavyo unazidi kwenda unahamasisha watu. Ndio kila siku utambadilisha mtu mmoja, utamfanya watu wawili wafikirie. Hiki kitu sio cha kulazimishana, kitu cha kupigania haki sio cha kumlazimisha mtu, ni mtu anatakiwa afanye kwa mapenzi yake, kwa mapenzi yake. Ndio maana hatuwezi kuacha kuongea, hatuwezi kuacha kuongea. Sisi tunafanya hivi kwa ajili ya mapenzi ya taifa letu. Sasa labda ndugu zangu nimtambue kwamba unapofanya harakati, harakati sio ya mtu, lakini harakati ni roho ya haki. Tunaposema harakati ni roho ya haki, inamaanisha kwamba lazima ufanye kitu kutoka ndani ya moyo. Sasa kwa wakati huu, kwa kipindi hichi tulicho nacho, Sisi haturatibu kurudi barabarani kwa ajili ya mwanasiasa wala kwa ajili ya mtu yoyote, wala hatutaki kwenda mtaani kwa ajili ya sifa, ila tunakwenda kwa sababu ya imani yetu katika misingi ya haki. Katika misingi ya haki tunahitaji utu, tunahitaji utu katika taifa letu la Tanzania. Sasa tunaamini kwamba kila kijana ana haki ya kuishi kwa heshima. Kijana ndugu zanguni, kijana ni nguvu kazi ya kesho. Kijana ni nguvu kazi ya kesho. Kwa hiyo unapoona dola au serikali imeanza kuua vijana, ujue tayari inataka kupoteza future ya taifa, future ya taifa. Kwa sababu vijana ndo damu inachemka, vijana ndo wana maono mapya, vijana ndo kizazi kipya. Sasa kama serikali inadili na vijana, unakuja kuona ni aina gani ya serikali. Ni serikali ambayo haitakii mema taifa letu, haitakii mema taifa letu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusiache kuongea, tusiache kuongea. Haijalishi tubaki wawili, haijalishi tubaki watatu, tusiache. Tusiache kwa sababu haki hupiganiwa, haki hupiganiwa, na katika kuipigania haki ndio huku tunakokutana nako. Ingekuwa kupigania haki ukiongea sana labda unalipwa hela ndefu sana, ukifungua live ukakaa masaa mengi kwenye live za huku ukiwa unazungumzia haki ya taifa, labda unapewa hela nyingi sana. Ndugu zanguni, tungekuwa wengi kila siku, kila mmoja angekuwa anaongea kwa nafasi yake, kwa sababu anajua kuna kitu ambacho atakipata. Lakini kwa bahati nzuri, haki haina malipo. Kupigania haki hakuna malipo. Kupigania haki unapigana na moyo wako. Moyo wako ukiamua, moyo wako ukiamua. Ndio maana ni rahisi wenye mioyo mepesi ambao hawako tayari kwa ajili ya kupigania taifa lao, ni vigumu sana kuendelea, kwa sababu kuna wengine wanaweza kaenda kutokana na trendi, kuna wengine basi tu kwa sababu mwenzake anafanya basi na yeye afanye. Hilo linakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kumbe ni lazima niwakumbushe, lazima niwakumbushe, lazima niwakumbushe ndugu zanguni, kupigania haki kunahitaji subra na uvumilivu wa hali ya juu, uvumilivu wa hali ya juu. Sasa lazima tutambue hiki kitu, usiumie wala usihisi kunongoneka, kwa sababu kuna mamilioni ya Watanzania mpaka leo hii hawajui ndugu zao wako wapi, hawajui ndugu zao wako wapi. Tumeshaelekezana kila siku, sisi sio wa kwanza, sisi sio wa kwanza, sisi sio wa kwanza. Kila mataifa yalipitia kipindi kama tunachokipitia sisi. Kwa hiyo tusivunjike moyo, tusivunjike moyo, tusivunjike moyo, wala sisi sio wa kwanza kwa hiki tunachokipitia. Mataifa yote yalipitia kama dhoruba tunayoipitia sisi. Walipitia kutekwa, walipitia kutekwa, walipitia kuuawa, walipitia kupotezwa. Hivi vyote mataifa yote, lakini kwa sababu walisimama imara, mwisho wa siku walikuja kushinda. Zipo nchi nyingi ambazo tumezielezea, tumepeana mifano, tumeona walipitia kitu tunachokipitia sisi. Duniani hakuna nchi ambayo ilikuwa inatambulika kwa wananchi waoga, wapole, wajinga kama Nepal. Wengi wamepitia. Sasa itakuwa ni vibaya kama utakuja kukata tamaa. Kama utakuja kukata tamaa kwa sababu mwenzako kaacha au kwa sababu mwenzako kaingiwa na uoga. Hapana, hautakiwi wewe uogope. Sasa lazima tuweke imani, tuweke imani katika haki ya taifa letu. Tunaamini kuwa rasilimali za nchi hii ni mali ya wote, sio mali ya wachache, si ya genge la wachache na familia zao. Ndio maana tunapigania mfumo ambao elimu ina ajira na jasho la mfanyakazi lina thamani. Lazima tuelewe hicho kitu. Hatupigi kelele bure ndugu zangu. Tunapiga kelele kwa sababu kila rasilimali la nchi hii mnayoiona ni ya kwetu wote, na wote inatakiwa tunufaike nalo. Sasa hatuwezi kukaa kimya ndugu zanguni. Mimi labda niwaambieni kitu kimoja. Njaa haina chama. Njaa haina chama, wala umaskini hauchagui sijui kabila hili, sijui chama hichi, sijui nini. No, mapambano yetu ni ya tumbo na maisha. Tunapambania kwa sababu ya maisha yetu na watoto wetu. Sasa ni lazima tutengeneze mfumo ambao kila raia wa nchi yetu ataweza kunufaika.
Kunufaika. Na tutaweza vipi kutengeneza mifumo? Ni lazima tumtoe adui yetu. Huyu adui yetu lazima tukumbuke kwamba katengeneza mizizi takribani miaka 60 iliyopita. Katengeneza mizizi takribani miaka 60 iliyopita. Sasa tusifikirie ni rahisi sana kumtoa huyu adui yetu. Sio rahisi. Sio rahisi. Lakini pale tutapoamua kuwa sauti moja, kuwa sauti moja, kwa sababu wanakwambia sauti ya mtu mmoja ni sawa na kelele, lakini sauti ya watu wengi ni amri. Ndio maana tunasema kwamba ni lazima tuendelee kufanya hiki tunachokifanya. Wapo watu walihamasisha maandamano miaka iliyopita, miaka mingi, hakuna watu waliosimama, lakini hawakuchoka mpaka tumekuja kusubiri mwaka 2025, mwaka 2025 mwezi wa 10 tarehe 29, finally watu walitoka, watu walitoka. Wengi wetu tuliotoka hatukutegemea kukutana na risasi za moto, kwa sababu taifa letu halina historia, halina historia ya kuua, ya kumwaga damu ili uchukue kiti. Hatuna historia hiyo. Wengi tulikuwa tuko tayari kwa virungu, wengi tulikuwa tuko tayari kwa kukamatwa, wengi tulikuwa tumejiandaa kwa kupigwa mabomu ya machozi na maji washawashi. Lakini hawa jamaa waliamua kutuonesha sura yao ya pili kwamba ni wauaji, ni wauaji, wakaamua kutuua. Sasa ni lazima tuendelee kusema kwamba tutaporudi raundi ya pili, tunaporudi raundi ya pili, wajue tumeshazoea, tunajua tunakwenda kufanya nini. Tunakuja wale wachache ambao tuko tayari kufa, kwa sababu tunajua tunaenda kukutana na risasi za moto. Kwa hiyo wajiandae, sisi hatuwezi kuacha, na lazima niwasisitize ndugu zangu, mipango inaendelea, mipango inaendelea. Yaani msidanganyike na hizi live tunazopanda, tunaongea tunaongea, msifikiri labda tunaongea tu, tunaongea tu, mikakati inaendelea. Mimi naongea, huwa siongee kitu ambacho sikifanyi hata siku moja, kwa sababu huwa nahofia kuulizwa maswali afu ukose majibu. Mimi huwa nafanya kitu ambacho nakifanya. Sasa hatuwezi kusema lazima tu nikwambie nafanya hivi nafanya hivi, hapana, ila naamini matokeo yatakuja. Kitu ambacho tunawasisitiza ni kwamba tutambue kupigania haki sio kitu cha sekunde moja wala cha siku moja. Kupigania haki.
Unazingua afu uelewi, yani mimi nishagundua uelewi, yani ndio maana nikasema leo nije hapa nikueleze. Yani wewe, yani bi mkubwa unazingua sana, yani unazingua afu uelewi kishenzi, yani uelewi kinoma, yani uelewi. Wewe utasemaje sisi tuna, yani hebu kwanza niulize wewe utasemaje sisi tunaleta uchonganishi? Eti kabisa unasema eti kuna watu kwa mtandao msijui nini nini mnaleta uchonganishi nyinyi. Sijui vika hivi wewe mbona uelewi bi mkubwa wewe? Nani amesema kitu kama hicho? Kwanza ni nani hao wanafanya vitu kama hivyo? Yaani unajua bi mkubwa wewe hapa na genge lako nyinyi ndio mnaleta uchonganishi nyinyi yani. Alafu bi mkubwa nyinyi wewe na genge lako nyinyi ndio mnatuletea, yani nyinyi ndio mnatuzingua kweli yani. Nyinyi tuachieni Tanganyika yetu yani kwa amani yani. Wewe utasemaje sisi tunaleta uchonganishi wewe wakati unaona kabisa sisi hapa tunagombea haki zetu bwana bi mkubwa? Wewe vipi? Ah, wewe bwana wewe yani hii ndio shida, huelewi wewe, huelewi Bi Msumi. Tunataka Tanganyika yetu. Yaani wewe sepa tuachie, yani sepa na yani sepa afu sepe na kijiji vile vile sepa mwenyewe. Tuachie Tanganyika yetu. Yaani sisi tunataka Tanganyika yetu, usituletee uduanzi bwana wewe. Ah. Wewe mbona unatuletea udwanzi bwana? Tuachie Tanganyika yetu bwana kwa amani. Tumechoka sisi. Yaani tumechoka ya maisha ambayo tunaishi hapa. Unatufanyia vitu gani vya ajabu tu bwana? Yaani wewe ushachukua hivyo uliochukua si vina kutosha bwana, chukua vyako uondoke bwana, tuachie Tanganyika yetu bwana. Yaani wewe upo hapo lakini unajua kama ukubaliki yani kabisa, yani hatukukubali wala nini. Hatukukubali, hatukukubali. Yaani afu mimi naongea hapa afu kama nakuona. Yaani mimi hapa saizi yani sasa hivi hapa nakukatia macho kwa chini yani mwanangu, yani wewe ungekuwa unaniona hapa saizi afu ukaseme tena kesho njoo barabarani uanze kusema oh kuna wavuta bangi wana sijui nini nimewasikia. Wewe bi mkubwa acha kuzingua wewe, kudada deki acha kuzingua. Ipo siku yako inakuja. Wewe subiri tu. Ipo siku yako inakuja. Usituletee si udwanzi, ipo siku yako. Sisi tunataka nchi yetu. Hatufanyi fujo, hatuchochei fujo. Tunapigania haki yetu kwa sababu haki hupiganiwa. Yaani hapa aidha nchi yetu au kifo. Wewe uwa wote Tanganyika nzima uwa kama unataka na kama unaweza. Lakini nchi yetu, nchi yetu tunaitaka. Tunataka nchi yetu. Bi Msumi usituzingue.
Tunataka nchi yetu. Bimsumi, usituzingue, tunataka nchi yetu. Sepa, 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 sepa. Bimsumi, sepa, tuachie nchi yetu sisi. Wewe vipi wewe unatuletea uduanzi tu hapa? Wewe kila siku tunapiga kelele si yetu, afu wewe kila siku sisi tunapiga kelele afu nzuri tu kelele tu za kuhitaji tu amani yetu na nchi yetu, eti wewe unaenda huko unasema oh, hawa hapa wana sijui wanafanya nini, sijui wanaleta fujo, eti nimewasikieni. Yani hapo kama nakuona na yale macho yako wewe bi mkubwa wewe, nimewasikieni mna nani sijui eti sijui wewe vipi wewe, tuachie nchi. Kwani wewe uelewi wewe? Kila siku tunapiga kelele vitu utuelewi tu wewe. Yaani wewe mwanamke utuelewi tu, yani unaona kama vile tunaimba imba tu au tunafanya nini yani. Alafu usituzoee wewe, alafu usituzoee kabisa yani. Yaani usituzoee Jezebel. Jezebel unatuzoea unajua wewe. Jezebel unatuzoea unajua. Yaani Jezebel lazima ujue kwamba uko hapo ulipo, lakini sisi hatujakuchagua. Hatujakuchagua na hatukutaki. Yaani utoke kwenye nchi yetu. Alafu mbona uelewi bwana, tuachieni nchi hiyo. Wewe na genge lako tuachieni, nyinyi wote ni wabagazaji, nyinyi wote ni wauaji. Kwanza mmeua ndugu zetu tarehe 29, unaona Oktoba 2025 mmeua ndani within 24 hours, nyinyi mmeua 10,000 people. Sasa mtatuambia nini? Nyie ni wauaji, nyie si ni mabingwa nyie? Kwa tuachieni nchi yetu, nafikiri hatujui yote mnaofanya bwana. Afu kwanza, hebu kwanza niulize, nyie mnafikiri kwanza sisi tumepoa au mnafikiri kwamba tumewasamea au mnafikiri kwamba sisi tumeiacha ipite hiyo au iende juu kwa juu au vipi? Hapana, bado mauchungu tunayo aisee. Aisee mamangu we, mauchungu bado tunayo aisee. Yaani lazima ujitambue kwamba uko hapo lakini haupendwi aisee, na hutakaa uje upate amani eti. Hutakaa uje upate amani. We zuga, fanya unavyofanya, lakini amani utaisikia tu. Aisee, huo urais unayo ni mchungu aisee, ni mchungu kweli kweli. Ni mchungu mama. Utoke tu, jikusanye, pangusa vilago, uende. Tunahitaji nchi yetu kwa amani. Hatutaki kelele na wewe, tuachie nchi yetu kwa amani. Tunataka Watanzania tuwe huru. Tumechoka mambo ya kufirana. Wewe mama, mapolisi wako wanafira vijana wa watu. Hii nchi sio ya ushoga bwana, hii nchi ni nchi takatifu kabisa. Hii ni nchi ambayo sisi tumeikuta nchi ina misingi mizuri tu ya dini zote mbili za Kiislamu na za Kikristo ambazo zimesimama na zinanyoka na haziruhusu ufiraji. Wewe kwa nini mapolisi wako wanafira vijana alafu usemi kitu wewe? Kwa nini? Yaani mnabaka vijana watoto wa kiume alafu mnawafira, mnataka ili taifa liwe la wafiraji ili iweje? Mnataka ili taifa liwe la mashoga? Mnataka taifa liwe la mashoga? Hebu bwana, hebu msituletee bwana upuuzi huo bwana wewe. Hebu tuachieni bwana taifa letu kwa amani. Mtubagazieni, mmesha taifa mmelibagaza, mmeuza kila kitu, mmeuza mbuga za wanyama, mmeuza madini, mmeuza magoldi, mmeuza sijui vitu gani, na stili bado tu mnaanza kutuletea huo upumbavu eti mnaanza. Hebu hapana, kwa kweli this is too much. Enough is enough. Enough is enough. You gotta go, you gotta go, you gotta go, you gotta go. Faster jamani, muondoke. Yani huko mkae tu mkijua kwamba sisi hatukubaliani na upuuzi unaoendelea, hatukubaliani na upuuzi wenu, hatukubali upuuzi wenu hata kidogo jamani. Hatutanyamaza kama mnavyofikiria na hamuwezi kutunyamazisha midomo. Mi nakwambia bi mkubwa wewe, kama ukinitoa mimi leo duniani hapa, atakuja mwingine vile vile na atakuwa zaidi yangu. Kwa hiyo hujafanya kitu, hujafanya kitu ndugu yangu. Kwani Moi 29 wale ambao mmewaua, sisi tupo tunaendelea bwana, na sisi mkitutoa watakuja wengine vile vile. Msitaki kutuzingua nyinyi, hamjatuelewa. Yaani tatizo nyinyi hamjatuelewa, shida yenu ni kwamba hamjatuelewa. Sisi hatuleti fujo, wala sisi hatuhitaji fujo, wala sisi sio wachochezi. Sisi tunataka amani ya nchi yetu irudi. Sisi tunataka uhuru wa nchi yetu, wananchi wawe huru. Sisi tunataka kila mwananchi wa Tanzania awe huru. Sisi tunataka hata anayekamatwa na polisi ajue kwamba yuko mikono salama, sio anaenda kufirwa. Sisi tunataka kwamba hata wale ndugu zetu mliowaua tarehe 29 Disemba, tarehe 29 Oktoba 2025 wawe pia wapate haki zao, hata kama mmewaua. Tulihitaji tuwazike kwa heshima, tunahitaji wapewe heshima zao. Mmewapeleka wapi? Mmewapeleka wapi? Zaidi ya watu 10,000 mmewapeleka wapi? Alafu mnataka bado tunyamaze tukienyeji tu. Nyinyi vipi nyinyi bwana? Hebu msituzingue bwana, msituletee upumbavu kabisa. Huu ni usengere nyuma, hatutaki kabisa, yani hatutaki kabisa, yani sure in, yani hatutaki upumbavu wenu. Tunahitaji haki zetu zote za msingi.
Tunahitaji tuwe uhuru katika nchi yetu, tunahitaji uhuru wa nchi yetu, tunahitaji amani ya nchi yetu. Kwanza mnatusumbua tu hapa, ajira hamtoi kwa vijana, mnazingua, mnazingua, ajira hamtoi kwa vijana, yani sijui, yani hapana, kwa kweli tuachieni nchi yetu kwa kweli. Huu ubagazaji tumeuchoka, haiwezekani. Ifike mwisho sasa, enough is enough, ifike mwisho, enough is enough. Mtuachie nchi yetu kwa amani sana, tena bila ugomvi. Kuanzia sasa tunasema kabisa na tunajiandaa, tunakuja tena upya, tunakuja upya upya, tunarudi upya. Maandamano tunaandaa maandamano, tunakuja barabarani, tunakuja tena. Sasa nyinyi kama mnataka tuondoeni wote, tumalizeni wote, lakini hatutaacha, hatuachi, tunaendelea na tunaendelea kupambana mpaka muone kwamba mnahitaji sasa, yani muda wenu ufike, maana nyinyi labda mpaka msubiri muda wenu ufike mnaotaka ndio muweze kutoka wenyewe, lakini sisi hatutachoka kuwakumbusha na kuwaambia kila siku, hapo mlipo sio sehemu sahihi, hapo mlipo sio kwamba kweli mnahitajika. Kwanza hatujawachagua sisi, mmejiweka wenyewe kwa nguvu zenu, mmejiweka wenyewe kwa mitutu ya bunduki, mmejiweka wenyewe kwa kulazimisha. Kwa hiyo tunachokitaka mkijue ni kwamba sisi hatutanyamaza. Alafu pia ningependa niwakumbushe kwamba wewe Bi Msumi, ningependa nikwambie kwamba yale maneno yako unaoyaongea ongea yale, na sisi pia tunayasikia, tunayasikia vizuri tu kama wewe unavyotusikia sisi, lakini tunakwambia hivi, hatupendi hata kusikia hivyo, hatupendi kuyasikia, hatupendi kuyasikia yale maneno neno, alafu msituzoee wewe pamoja na mawaziri wako sijui na nani mnavyokuja kuongea ongea mbele hapo, mnafikiri sisi tunapenda mnavyoongea hivyo? Na kwanza mnaongea na nani? Nani kawachagua kwanza? Mnaongea na nani? Nani amewachagua nyinyi eh? Kwa hiyo ndio hivyo, hatutaki, tunaomba mpeni taarifa. Hatutaki msitoke, msije tena, msitoke tena nje hapa mkaja mkatuambia upuuzi wenu. Sisi hatutaki kusikia, hatutaki kusikiliza. Mnamwambia nani? Mnamwambia nani aliyowachagua? Hamjachaguliwa na mtu yoyote, hata familia zenu hazijawachagua nyie. Hebu tuacheni tupumzike sisi hapa kwanza, tupatieni nchi yetu, tupatieni nchi yetu, tupatieni nchi yetu. Hatutaki sisi, hatutaki kwanza maridhiano yenu, hatutaki maridhiano yenu na hatuitaki hilo CCM lenu, hatutaki maridhiano yenu kabisa. Yaani wote nyinyi, yani nyinyi na mizizi yenu wote hatuwataki na hatutaki maridhiano yenu, hatutaki kusikilizana chochote, hatutaki. Kwanza hebu kwanza mwachi, yani free Tundu Lissu kwanza, free Tundu Lissu, free Polepole na wengine wote waliokuwepo huko mliowachukua, wengine wote yani ambao hao tunajua wapo hai, tumwachilie, tunataka muachilie. Kwani makosa yao ni yako wapi bwana? Kwa nini mnazingua? Wamekosea nini hao eh? Hebu achilieni huru, tunataka mumwachie huru Tundu Lissu, tunataka mumwachie huru Polepole na wengine wote mliowaweka huko kwenye magodauni yenu wote, tunawaachieni vijana, waacheni kuwatesa bwana. Kuna vijana wengine tangu mwaka 29 bado mmewashikilia tu. Sasa mmewashikilia ili iweje? Hebu waachieni bwana vijana, waachieni watoto wa watu wadogo au wajitafutie wazazi wao wanawategemea. Nyinyi kila kitu tu solution yenu mmeona ni kuua, solution yenu mmeona ni sijui ni kuwaweka watu tu bila sababu jela, sijui solution yenu mmeona sijui ni kitu gani. Yaani kwa kweli hivi hamna kitu kingine cha kufikiria? Nyinyi government isiyochaguliwa hamna kitu cha kufikiria kingine? Yaani mnashangaza sana ulimwengu kwa kweli. Mnashangaza mno. Mnashangaza sana kwa kweli.
Constable Kenya